Kwa mjibu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, mpaka sasa amethibitisha vifo vya watu 13 walioporomokewa na jengo huko Kariakoo mnamo tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, huku taarifa za majeruhi zikiwa ni zaidi ya watu 40. Bado jitihada zinaendelea kufanyika kuhakikisha waliobakia katika jengo hilo wanaendelea kuokolewa mmoja baada ya mwingine. Zimekuwa ni siku tatu za huzuni, siku tatu za majonzi, siku tatu watu wakiwa wameshindwa kulala wakiangalia simu zao kujua, je, nini kinaendelea Kariakoo? Walioangukiwa na jengo Kariakoo wamepatikana? Wamepatikana wakiwa katika hali gani? Serikali, watu binafsi, viongozi, wananchi wamekuwa wakifuatilia kwa kina, huku wengine wakijitokeza eneo la tukio kujua nini kinaendelea hapo na kuangalia kama kwa namna moja au nyingine wanaweza wakatoa msaada, iwe msaada wa kimawazo, iwe msaada wa kifedha au uwe hata msaada wa maji tu. Yawezekana haufahamu haya. Jumatatu ya leo tarehe 18, wananchi, viongozi, familia, ndugu, jamaa na marafiki wamejitokeza katika viwanja vya Mnazi Mmoja ili kuwaaga wapendwa wao 13 ambao mpaka sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amethibitisha wameaga maisha kutokana na ajali mbaya ya kudondoka kwa ghorofa lililotokea huko Kariakoo. Baadhi ya familia tayari zilikuwa zimeshaanza kuweka msiba, ikiwemo familia ya Mr. and Mrs. Sanga ambao kwa pamoja wamepoteza watoto wawili, mmoja akiwa anaitwa Neema Sanga na wa pili akiwa anaitwa Bridget Sanga. Taarifa hizi zimethibitishwa na shemeji yao Neema pamoja na Bridget Sanga ambao siku ya tukio tarehe 16 ya mwezi huu wa 11 alifika eneo la tukio na kuthibitisha mwili wa shemeji yake mmoja ambaye ni Neema Sanga, huku akithibitisha mikono ya shemeji yake wa pili ambaye ni Bridget, ambaye mpaka sasa bado hajapatikana au bado hajaokolewa, lakini familia ikiamini ya kuwa mtoto wao huyo wa pili naye pia atakuwa amepoteza maisha. Msiba mwingine ambao umewekwa nyumbani ni msiba wake Catherine. Taarifa hizi zimethibitishwa na baba yake mdogo, huku akiwa anaelezea namna ambavyo Catherine amekutwa na umauti wake. Baba yake mdogo na Catherine alikuwa anaelezea kwamba mama yake Catherine na Catherine wote walikuwa dukani, lakini Catherine alihitajika kwenda kuchukua mzigo na ndipo alipoenda kwa rafiki zake ambayo ni Bridget pamoja na Neema Sanga. Nimesha kueleza wawili hao, mmoja amethibitishwa kwamba amefariki dunia huku wa pili akiwa hajapatikana. Wakati Catherine ameenda kuchukua mzigo kwa rafiki zake hao wawili Neema na Bridget, ndipo maafa haya ya kudondokewa na ghorofa yalipotokea na moja kwa moja kuondoa uhai wake. Mama yake analia akiwa na majonzi. Mama yake anaelezea alikuwa na mtoto wake, inawezekana angewahi kidogo tu basi na yeye angekuwa yupo kwenye sehemu ambayo mtoto wake Catherine yupo. Kwa sasa wananchi wote, viongozi, familia, ndugu jamaa na marafiki, tunakutana viwanja vya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuaga wapendwa wetu, na baada ya hapo misiba hii itaelekea nyumbani mwa wafiwa ambako huko mazishi na taratibu za kifamilia zitaendelea. Endelea kufuatilia nPoint ili kujua nini kinazidi kujiri kwenye misiba hii ya hawa wapendwa wetu waliopoteza maisha, kipindi wanatafuta pesa, kipindi wanatafuta maisha mazuri na kipindi wanatafuta future kwa ajili ya watoto wao na familia zao kwa ujumla.